Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Kama utahitaji ushauri au video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama katika mahusiano, basi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Utaweza kunitumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp na mwisho wa siku nitaweza kukupa ushauri, au kama utahitaji video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika mahusiano ama ndoa, basi nitaweza kukupatia ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Leo nimekusogezea jinsi ya kumfikisha mwanamke kileleni. Tufahamu kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Mwanamke anatakiwa uliopo kama upo katika mahusiano ama ndoa, mwanamke anatakiwa afikishwe kileleni. Mwanamke anatakiwa afikishwe kileleni, lakini kuna mbinu za kuweza kufanya. Mwanamke hisia zake huwa ziko mbali sana, lakini njia au jinsi basi utaweza, ukinisikiza kwa makini, utaweza kumfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Na pia wanawake wengi wanalalamika kwamba hawafikishwi kileleni na wanaume zao. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukatega masikio yako pamoja na macho yako iweze kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho unaweza kukifuata au ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya ili mwanamke uweze kumfikisha kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi na zaidi. Jambo la msingi ambalo natakiwa kulifahamu ni kwamba hili somo linahusu kwa wale ambao upo katika ndoa ama mahusiano. Kwa hiyo kama upo katika ndoa, basi hii ndio nafasi yako ya kuweza kusikiliza ili uweze kujifunza jinsi gani ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni mnapokuwa mnafanya mapenzi au mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza ambalo natakiwa kulifahamu mwanaume ni kwamba muandae ipasavyo kwa mahaba zaidi. Wanaume wengi hawajui jinsi ya kuandaa mwanamke. Wanaume wengi hawajui jinsi ya kuandaa mwanamke. Wanaume wengi asilimia ya 50 au asilimia kama 60 hawajui jinsi ya kuandaa mwanamke. Unakuta mwanaume akishampapasa tu matiti na kumpapasa tu, yani kumpapasa tu mwanamke matiti, basi anaingiza uume. Unakuwa unakosea sana. Hakikisha unafuata hizi hatua ambazo tutazungumza. Kumwandaa mwanamke ipasavyo ni kwamba unampapasa matiti kwa kunyonya, unampapasa matiti pamoja unakunyonya na kunyonya. Alafu baada ya kufanya hivyo unampapasa ipasavyo, unapapasa pia shina la titi, shina la titi kwa mahaba zaidi. Mwanamke utaona macho yamelegea kiasi kwamba hawezi kuongea. Kwa hiyo ukimpapasa hii sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya kwanza ya kumpapasa. Sehemu ya pili ambayo unatakiwa kumpapasa mwanamke kwa ipasavyo zaidi mpaka mwanamke aweze kupata hisia zaidi na zaidi, ni kwamba katika kitovu, nyonya kitovu, nyonya kitovu vizuri, nyonya kitovu kwa kutumia ulimi. Utafanya mwanamke aweze kupagawa zaidi. Utaona macho yameingia ndani, yani kana kwamba hajui, ni kama mtu ambaye hajui kwa nani kuona. Kwa hiyo utaona macho yamezama ndani kutokana na hisia ambazo utakuwa unazipata. Na baada ya hapo utampapasa katika uti wa mgongo, uti wa mgongo, utampapasa katika uti wa mgongo. Fanya hivyo. Na pia sehemu nyingine, kuingiza ulimi ndani ya sikio, kuingiza ulimi ndani ya sikio, alafu kupapasa ulimi, kupapasa sikio kwa kutumia ulimi. Umeona? Hali hiyo itamfanya mwanamke utakuwa umemwandaa ipasavyo. Utaweza kumwandaa mwanamke kwa kufuata vitu kama hivi ambavyo nimezungumza. Hali hiyo utakuwa umempapasa mwanamke kwa mahaba zaidi. Kwa hiyo hii hapa ndio njia ya kuweza kumwandaa mwanamke kwa ufasaha zaidi, ili mwanamke aweze au ili mwanamke aweze kumfikisha kileleni kwa urahisi zaidi. Ukitumia hizi hatua, basi mwanamke utakuwa umemwandaa vilivyo zaidi, na ukimwangalia katika uchi wake utakuwa unatoka uteute. Umeona? Kwa sababu ya jinsi ulivyomwandaa kwa hivi.
Kwa hiyo hakikisha unafanya hivi, basi utafanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi na zaidi, na mwisho wa siku itapelekea mwanamke kuweza kumfikisha kileleni kwa urahisi zaidi. Hatua ya kwanza, mwandae ipasavyo kwa mahaba, ndio hii hapa ambayo nimekuelezea. Basi hatua ya pili, chezea uchi wake kwa ufundi. Hapa wanaume asilimia kama 70 hapa hawajui, lakini ni kwamba unapokuwa unachezea uchi wa mwanamke, sio unaingiza uume ndani, sio unaingiza uume ndani, unaingiza uume ndani ya uke, unakuwa unakosea hapa, unakuwa unakosea. Hakikisha unaburuza uume kwenye kisimi chake, unaburuza uume kwenye kisimi cha mwanamke, alafu unaburuza uume katika mashavu ya uke, mashavu ya uke. Hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kupagawa zaidi na zaidi. Kwa hiyo hapa unakuwa umefanya ubunifu wa kiufundi katika mahaba. Kwa hiyo unakuwa kwanza kabisa unaburuza uume katika kisimi cha mwanamke, alafu pia unaburuza uume katika mashavu ya uke. Hali hiyo itamfanya mwanamke ashindwe hata kujitetea, ashindwe hata kuwema. Yaani utaona mwanamke anapagawa zaidi, ni kwamba atakuwa amepata hisia zaidi wakati unapokuwa unaburuza uume katika kisimi cha mkeo, au utapokuwa unaburuza uume katika mashavu ya uke wa mkeo. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivi, utafanya mwanamke uweze kumfikisha kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hatua hii ni stahiki ya kuweza kuitumia ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Pendeza sana kuitumia hii hatua ili uweze kumfikisha mwanamke kileleni kwa haraka zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine au hatua nyingine ya kuweza kufuata ili mwanamke aweze kumfikisha kileleni kwa urahisi zaidi ni kwamba chezea G-spot. Chezea G-spot. Watu wengi hawafahamu G-spot ilipo, lakini kwamba ipo ndani ya uke, ipo ndani ya uke, ndani ya uke, lakini unaweza kuichezea hapa. Si umeshamwandaa mwanamke vilivyo, basi ukiingiza uume wa kwako mwanaume, basi utakuwa unachezesha uume, yani kana kwamba unakuwa unakatika, unazungusha uume wako. Kwa hiyo hali hiyo itafanya uweze kuchezea G-spot. Kwa hiyo ni njia mojawapo, lakini hakikisha unapokuwa umeingiza uume, basi hakikisha unakuwa kana kwamba unasimama, yani mfano umelala lakini kana kwamba unasimama. Kwa hiyo G-spot inakuwa kwa juu zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unajaribu kusimama, uume unakuwa unachezea G-spot. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupiga kelele za mahaba, na pia itakuwa njia ipasavyo ambayo itaweza kumpelekea mwanamke kwanza kumfikisha kileleni. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo pendeza sana kuitumia hii njia ili uweze kumfikisha mwanamke au mkeo kileleni, na mwisho wa siku ndoa yako endelee kuwa na amani zaidi, kwa sababu wanawake wengi hawafikishwi kileleni ndani ya ndoa. Wanawake wengi wanalalamikia wanaume. Kwa hiyo jambo la msingi mwanaume unayesikiliza, basi ukitumia huu utundu, au kama wewe mwanamke unasikiliza, basi msikilizishe mwanamumeo hii njia ili aweze kukufikisha kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kuifanya ili uweze kumfikisha mwanamke kileleni ni kwamba anza na staili tamu, na pia anza na staili ambazo sio za kuchosha. Anza na staili ya baba na mama, anza na staili ya jipakulie mwenyewe ya, lakini hakikisha mwanamke usio na bana uume, kwa sababu unapokuwa umekalia uume afu unaubana itapelekea mwanamume aweze kukojoa haraka. Kwa hiyo hakikisha unaanza na staili ambazo ni nyepesi nyepesi ambazo zitaweza kupelekea wewe mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati mwanaume anapokuwa anafanya mapenzi na wewe. Kwa hiyo hakikisha unafanya staili tamtamu ambazo unazifahamu wewe. Kama ulikuwa ufahamu, basi nitakuandikia ni baba na mama, baba na mama, nafikiri kila mmoja anaifahamu. Kifo cha mende, kifo cha mende, kiubavu ubavu, kiubavu ubavu na kadhalika. Hizo ndizo staili ambazo unatakiwa kuanza nazo ili uweze kumfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya ili mwanamke aweze kumfikisha kileleni ni kwamba uume ukiwa kwenye uke, chezea kisimi. Hapa Hapa nitazungumzia kwa nyote wawili, mwanamke na mwanaume. Pale uume unapokuwa katika kisimi chako, nani kwenye uki wako wewe mwanamke, hakikisha pia unaweza kujichezea kisimi chako. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea wewe mwanamke kuweza kujifikisha kilele, lakini pia wewe mwanaume unapoona mwanamke ajitumi, basi wakati unapokuwa umeingiza uume katika uki ya mwanamke, basi unapitisha mkono wako unakuwa unachezea kisimi chake. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo pendeza sana kutumia hizi hatua ambazo nimekutajia, zitaweza kumfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia ambazo ni stahiki kuzitumia ili mwanamke aweze kumfikisha kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Na pia kama unahitaji video za style za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano, basi utaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kwa yule ambaye yupo Tanzania, kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kunicheki WhatsApp na utaweza kupata huduma hiyo ya video za style za mapenzi, na pia unaweza kujipatia kitabu cha tiba mbadala ambacho kinaelezea kujitibu jinsi ya kujitibu kwa mimea, na kwa yule ambaye ni mpishi basi utaweza kujipatia kitabu cha mapishi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza.